Is a collection of slums in Nairobi with a population of approximately 500,000 people. The residents here engage in different activities to sustain their livelihoods, aka Hustle Yangu.
With jobs always hard to come by, residents of Mathare in their different capacities are working to make ends meet. A young team of journalists from Mathare FM went into the community to highlight their stories. This is Hustle Yangu.
Stephen Pius is one of the youths living in Mathare and making an impact through self-employment. According to the Kenyan Constitution, a youth is someone between the age of 18 years and 34 years old. Majority of youths are unemployed. Stephen Pius take us through his journey of self-employment.
Naitwa Stephen Pius, lakini jina yangu mtaani ni Orodha. Hii ni kazi yangu,
Ng'ane
nilianza kitambo, ni job ya buy and selling sana sana.
Aha. Gima ng'isi
Yani mu buy and sell, but niliona buy and sell ilinipeleka mbio mbaya sana. Mimi sidealingi na huku huku ni buy and sell huku kupatikane kwa noma, unaona unashikwa kwa sababu unapata boy anza kuwa ameiba maybe kitu no hujui hapo unataka kuuzia, unaona, alafu patikane ubambwe na sasa ilibidi niondokee huku sasa mudi na watu wale watu wangaro huko juu uba ikikwao huko kwa wale ni wenye unapata wanazije wakishajengwa na niitia no muchu huko kwao.
Aha. Ah. Na ni kitu umefanya for how long?
Karibu sasa ni over 6 years.
6 years.
With the rate of unemployment increases as the population increases, the people of Mathare community are empowering themselves by opening their own small businesses enterprises, commonly known as Hustle Yangu.
Before that ulikuwa unafanya?
Nilikuwa na hustle tu, nilikuwa nauza ma CD.
Aha.
Nilikuwa nauza kwanza first nilikuwa nauza hizi mavifuniko, hizi mavijiko nini, yani ile orodha chini ile ya kuweka chini, ile ya kuweka chini.
Aha.
Yani zile vitu za kutandika chini, unaona?
Aha. Mat.
Mavifuniko, sema vifuniko za mtungi, kama vijiko hivi.
Aha. Okay. Aha.
Sasa vitu kaa hizo.
Na bado ulikuwa unauza tu hapa mtaani.
Nilikuwa nauza hiyo base yangu huko chini.
Ah, uko na bibi?
Na wife.
Uko na wife na mtoi?
Kuna watoto wawili.
Eh, unawasupport poa na hii biz?
Wako poa.
Wako poa, hawalack anything. Hawalack.
Azi. Yangu ilikuwa ni mimi mwenyewe nimeanza far.
Mhm.
First vile nilikuwa sema ni huku vile tulikuwa kama boy, tulikuwa mavijana.
Mhm.
Ile tunaanza kaa na maboy, mayouth. Lakini si hatukuwa na job. Job yetu ilikuwa ile kuhustle, kwenda kusaka, Kwenda kusaka mandenga, ukishasaka, unapimisha unapata yako. Unajua hao vijana wengine walikuwa wanakula yote. Lakini mimi nilikuwa na hiyo kwa sababu nilikuwa napiga hesabu ya kusaka, huwezi saka. Huwezi saka hadi ukuwe mzai. Kwa sababu pia unahitaji familia yako, unahitaji kuna wale wenye wanahitaji pia kuwasaidia, unaona? Utakuwa na familia. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa mdogo mdogo. Hadi kuna siku ikafika nikasema acha nijaribu nitafuta na nyumba. Kwa hiyo day nilichanga hadi tao 2. Nasema acha nitafute nisake hao. Nikapata hiyo hao hapo down. Na hiyo hao ilikuwa 1500, nikabaki na so 5. Kwa sababu hadi mimi si sasa hiyo hao nilisaka hiyo hao nikabidi nianze kuishi ndani. Nikaikata mara mbili, nikaenda Muthurwa tafuta ma CD. Nikachukua CD za Punch. Hizo days CD ilikuwa wholesale 30 30. Nikakuja nikaziangisha hapo na sikuwa na chochote, sikuwa na TV, sikuwa na nini. Sasa ile unaambia tu mtu aende test kwako ikiwa ambao rudi. Lakini sasa nilikuwa naona saa tena ilikuwa inanichoma sana kwa sababu mtu alikuwa na watch ishe, anarudisha, anasema sipo na hakuna mahali una test unaona. Sasa vitu kaa hizo, Sasa nikapiga hesabu hii ikabidi nifunge hapo kwanza, nikasema hapana, hii ni hasara, acha tena niende hustle. Nikarudi tena kusaka tena baadaye nikasema acha nirudi kwa job yangu ya kitambo. Nikashika na wale maboi bado. Sasa tena nikachanga cause nikafika step ya juu kidogo, nikafika tao ngapi nne. Sasa tao nne nikasema hii tao nne acha nifanye niandike hapa buy and selling. Bahati mzuri Kuna mtu akaniambia niko na TV na DVD na huu, yani kimiujiza tu. Na hata hiyo ndio nilikuwa nadai mimi. Nikasema unauza pesa ngapi? Akasema nauza 5,000. Nikasema 5,000 na 4,000. Na hii 4,000 pia tena nikitoa yote ndakosa kuku. Ya kula nikwambia fanya aje, wewe kula 4,000 lakini nakupa 35. Hiyo nyingine ndakujenga. Tukakubaliana. Sasa hizo CD ndio zikakaa nika bila niongeza CD nikaanza kuziuza tena. Baada mzuri nikauza CD zikaanza biashara ikaanza kushikashika mdogo mdogo tu. Yale yale muujiza tukaanza kushika mdogo mdogo. Sasa nilikuwa nauza nikisema nikiuza CD kama 5, ina day nilikuwa nikiuza CD 5, kwa CD 5 ilikuwa sota punch. Sasa ikabidi niende, ikabidi nirudi nichukue hizo niende huko tena nilete CD zingine.
Umesema ulikuwa na maboi wako wengine mkianza mabizi, ndio?
Ilikuwa ni wale mabeshte tulikuwa piga biashara, yani wale walikuwa mabeshte wangu wale ni kusaka kwa saka tu maandenga nao.
Sasa na hao maboi wako wapi sasa hivi?
Ama boys siku hizi wengine walitoka huku wanaishi Dandora, mwingine anaishi Molem, mwingine nako hapa hivyo Kosovo hapa juu.
Wako na mabizi zao?
Ni wale sasa ni kwa tu bado, ni vile wako piga hesabu kaya yangu unaona.
Oh, sawa.
Ni kwa tu bado. Hapana, mtu akileta kitu lazima ikuwe na receipt. Hiyo ni first. Hiyo ndio hesabu napiga nao. Ndio maana mimi chukua kitu nakwambia kaa kuna tiko mimi siwezi chukua kitu unaona. Hiyo ni mtaani hapa. Lakini huko mahali muenda, unajua hata siku hizi mimi deal na duka na bado na deal na second, sababu huwezi sema huwezi chukua mpya peke yake. Lazima uchukue mpya peke yake pia utomi. Ni sasa hizi second ndio nimeanza tu. Nimeanza na second. Ambapo mimi sasa au second unaona. Kwa sababu mimi huzichanganya changanya mpya na second. Mi hesabu yangu napiga ni God akini help. Mathare ni siwezi hapo. Unaona hiyo ni first. Yaani help tu nipate do ni buy mahali hapa. Na nikuwe labda nzaishi juu chini, design naishi juu na chini biashara tu yangu kwa kawaida, yani nyumba yenye sipei. Hiyo ndio hesabu mimi napiga. Hiyo ndio picha napiga. Alafu picha napiga hata kabisa ni about home. Unajua unafaa kukumbuka mahali umetoka. Tunapiga about huko pia, hata ukiwa na mama huku kuna mahali hata akirudi nyumbani anaanza kupata mahali pa kula.
Uko na mama?
Mimi naambia mayouth ama youth tunajifanya kwanza, kuna tu youth tu 10 liter. Vijana tuna grow sasa tu 10 liter tunajifanya mama huru sana.
1GB.
Hizi tu 10 liter manjibi wajui maisha ni nini. Life ni ama youth, wachana mambo mingi. Hii mambo ya kujigamba unang'oa unakaa na watu wenzako. Akupatia advice. Tafuta mtu mwenye amegrow amekoma, akupea advice. Akwambia vile maisha huenda. Utakaa na watu wenzako atakwambia wewe endea jaba pale, story ni jaba, story ni ball. Hiyo si maisha. Maisha ni ung'ang'ane. Uanze kufikiria vile unatoshana hivyo, uanze kufikiria. Hakuna chwe ni mtoto, mtoto ni ule mnanyonya. Ukianza grow ushajua, unajua mtu hata ukiwa na 10 years, 15 years, unajua kitu mbaya kitu mzuri. Kama youth wale wenye wanakaa karibu mnadanganyana hizi mambo zingine zenye haziko hizo hazifai. Ni uanze grow up, ujue maisha ni nini. Mimi naitwa Stephen Pius, but jina mtani orodha na hii ni hustle yangu.